Mwalimu anasema hautakuwa mchezo mrahisi hapo kesho kupata alama tatu dhidi ya Singida licha ya kuwa wanamfahamu. Na sasa niweze kumkaribisha mchezaji Israel Patrick Mwenda aje kuzungumza nasi, wao kama wachezaji saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo hapo kesho. Israel, karibu uweze kuzungumza na wanahabari, umejiandaje kisaikolojia kucheza mchezo dhidi ya Singida Black Stars?
Asante sana. Kwa niaba ya wachezaji sisi tumejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri kuhakikisha tunaendeleza ushindi kama ilivyotokea katika mchezo uliopita, kwa sababu saizi ligi ukiangalia ligi iko tight sana, na ukipoteza pointi muda wowote inaweza ikakukosti baadaye. Kwa hiyo tutahakikisha kama wachezaji tunajitolea na kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuendeleza safari yetu.
Swali kwa mchezaji.
Israel, hongera kwa ushindi wa mechi iliyopita, mshinda goli nyingi sana, lakini mnaenda kucheza mechi na Singida Black Stars. Falsafa ya mwalimu inasemaje dhidi ya mchezo huu wa Singida Black Stars, ukizingatia sasa hivi wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na kiwango kizuri zaidi especially?
Kama ulivyosikia mwanzo, mwalimu kaelezea vizuri kwamba yeye anachohitaji ni ushindi, na kashasema situation ilivyo, kwa sababu tunacheza mechi kila baada ya siku mbili siku tatu, umeona kuna ugumu wake fulani unapatikana, lakini kinachohitajika yeye kama mwalimu ashatuandaa namna ya kucheza hizo mechi. Maana ukisikia mwanzo alisema kwamba baada ya mechi ya kesho nadhani kuna gap la wiki nzima anaweza kaandaa timu, akapata muda mzuri wa kuandaa timu, lakini mwanzo alisema mabadiliko sio mengi kwa sababu winning team iliyoanza na distance ya mechi ya kesho ni siku chache tu. Kwa hiyo nadhani ana plani yake atatupa na tutaweza kuingia katika huo mchezo na tutafanya vizuri kama jinsi anavyohitaji na kama jinsi ambavyo sisi kama wachezaji tunahitaji.
Swali kwa mchezaji.
Israel, hongereni kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa hivi. Ulishakuwa sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars, lakini mwalimu pia alishakuwa sehemu ya kikosi cha Singida Black Stars.
Ndio.
Kesho mnaenda kukutana nao, pengine hili linaongeza urahisi kidogo kuelekea mchezo wa kesho.
Siwezi kusema kama linaongeza urahisi kwa sababu tupo kwenye ligi na tupo kwenye ushindani. Kwa hiyo mtu yeyote ukikutana naye hata kama ni ndugu yako haiwezi kuwa rahisi hata siku moja. Na ukizingatia saa hizi Singida ina maingizo mapya ya wachezaji wengi, na nadhani wakati naondoka na walivyocheza siku hizi toka nimeondoka katika kipindi hicho, nadhani kuna mabadiliko mengi sana na aina ya uchezaji, mwalimu pia kabadilika, umeona. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa Singida ile ambayo nilikuwepo mwanzo.
Swali kwa mchezaji.
Sawa, asante. Mwalimu amesema mechi dhidi ya JKT dakika 30.
Bonyeza green.
Mwalimu kasema kwamba mechi dhidi ya JKT dakika 30 za mwanzo mlicheza kwenye morali ya juu, mlipambana dhidi ya KMC, lakini pia hata JKT ilionekana first half imecheza vizuri, lakini pia kipindi cha pili kuonekana kama godoro.
KMC. Yeah.
Mnakutana na Singida ambayo wenyewe wako vizuri, mkidorora kidogo tu wanatumia nafasi, wanawaadhibu. Shida ilikuwa nini ile mechi ambayo mlicheza vile, na mnafanya nini ili mechi ya kesho msirudie kile ambacho mlifanya dhidi ya JKT?
Mechi ya JKT ya KMC.
Ya JKT ambayo mlitoa sare?
Kabisa.
Nadhani baada ya ile mechi mwalimu alizungumza na alituambia kuna makosa tulifanya na alituambia kuna vitu tulipaswa kufanya hatukufanya, na ndio maana ilipelekea tukapata sare. Na nadhani akaongelea dakika 30 za mechi ya KMC ambayo tulifanya vizuri, ndio kitu anachokihitaji katika mechi zote. Hapo ni nadhani ipo sawa.
Hebu sana.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa mashabiki wa Young Africa wajitokeze kwa wingi, watupe support yao kama kawaida. Sisi kama wachezaji tutajitolea kuhakikisha tunapata point tatu katika mchezo wa kesho. Sisi tukifurahi, wao wakifurahi, mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wetu.
Shukran sana Israel Mwenda.
Asante sana.
Naam, Israel akiwa anawashukuru na kuwaomba.
Uba TV, excellence is our signature.